Bongo Star Search. Changamoto za Bongo Star Search ni nyingi sana. Kutimiza ndoto za watu, kila mtu anategemea tofauti na unavyofikiria wewe. Tumepitia matatizo mengi sana, changamoto nyingi sana. Kwanza kupigwa vita na mambo mengi sana kwamba hiki kile, na kuna sababu nyingi sana ambazo zimeweza kusababisha tukate tamaa kufanya hii shughuli, nyingi sana. Lakini ni wito kama nilivyosema, ni kitu ambacho kinatoa faraja sana, ambacho ukilala kinakuhaunt, kinakusimamia kwamba you got to do this. Hiki ndio kitu umepangiwa kufanya, unajikuta tu umeanza kuhangaika kufanya. So ni faraja kubwa sana kuona, mnaweza mkasema hatuwaonagi washiriki wa Bongo Star Search au sijui nini, lakini mimi na timu yangu tunajua mafanikio yao yanatokea wapi. Sio lazima mafanikio yao yawe kwenye wamuwaone kwenye maredio au sijui nini. Maisha yao yanabadilika in so many different ways. Wengine mko hapa ni waandishi wa habari, wengine ni mapresenter kwenye maredio, kwenye ma TV, wengine wameoa wanawake wazuri ambao wameona kwenye TV. Mafanikio ni makubwa sana kama alivyosema Haji. Ni platform ambayo ukiitumia vizuri ukajiongeza, mtu akishiriki anategemea ameshashiriki tena mimi niendelee kumbeba. Kwa hiyo na yeye madam hivi nimekupa platform itumie. Nimewahi kuongea na AY siku moja akasema hawa washiriki wa Bongo Star Search hawaelewi. Sisi miaka ile kupata airplay kama hiyo ilikuwa ni dream. Kwa hiyo this we do it for the people. Mimi mwenyewe hata sijui ni why am I doing it, lakini I keep doing it mpaka tumefikia miaka 10. Lakini mafanikio tunayaona na yanatupa faraja sana. Tumezunguka Tanzania nzima, na ukitaka kuniambia kama kuna show yoyote ile Tanzania ambayo imekaa miaka 10, nitajie sasa hivi. Nitajie. 10 years. BSS imekaa 10 years. Tunazidi kuendelea, tunazidi kuaminiwa na makampuni makubwa ya maana, watu kama Tacaids, watu kama Star Times, na ndo kwanza ndo mwanzo. So tumeaminiwa na kampuni nyingi sana. Tuseme kwamba tumeanza BSS tangu mwaka 2006. Mimi nilikuwa mdogo sana. 2006, leo tunaenda sasa, tuko sasa 2019. So mchezo. Kwa hiyo mtu akidis brand yetu au brand yetu inanikwaza sana, lakini kwangu mimi napenda. The more you diss, the more I do better. Kwa hiyo nayo pia inanisaidia ile kutoponda sijui ni nini. Kwangu mimi I like it, ndio inanipush kufanya even better. Kwa hiyo jamani, tuwe tunaangalia vitu kabla hatujaanza kuongea the negative side, kwa sababu saa zingine inaweza kumvunja mtu moyo kama sio ngangari kama mimi hapa. Lakini ni vizuri pia kukuwa appreciated au kuona mafanikio au nyinyi kuongelea vitu ambavyo ni vizuri ili tuendelee kuwepo miaka mingine 10. So tangu tumeanza BSS tumeshiriki, I mean, tumepata washiriki zaidi ya 70,000 wamepitia BSS, wale wengine wamepita, lakini auditions zote miaka yote zaidi ya watu participants zaidi ya 70,000. Tumerusha vipindi zaidi ya 200 kwenye TV tofauti tofauti, more than 200 episodes. Tumepartner up, tumefanya kazi na makampuni zaidi ya 50, makampuni yanayoeleweka zaidi ya 50 ambao wametuamini brand yetu. Mbeya, tutaenda pia Mbeya, itakuwa tarehe 10 na tarehe 11 Oktoba. Dodoma, tumeongeza mkoa wa Dodoma, hicho ni kitu kipya. Tutakuwa Dodoma kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 18 Oktoba. Dar es Salaam, nyumbani hapa tulipoanzia. Tulipoanza BSS sisi tulifanya tu audition ya Dar es Salaam, tulikuwa hatuna uwezo wa kufika mkoa mwingine wowote hata Morogoro, lakini tulianzia Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam tutakuwepo hapa tarehe 23 Mpaka 25 Oktoba ndio tutakuwa nao majaji wetu wapya wa 2019. Na mmezoea sana kuona mapresenter kila siku. Sijui mnategemea presenter mwaka huu atakuwa nani? Yeah? Nani? Mtu mmoja maarufu sana ambaye anaendana na sisi, Idris Sultan. Idris Sultan ndo host mkubwa wa Bongo Star Search 2019, na yeye pia ameona umuhimu wa kuunganika na sisi katika kuwapa watu ndoto, kukamilisha ndoto za watu wengi vijana. So naye ameona kwamba hiki ni kitu muhimu. Let me join the team. Over to you, friend.
Okay.